Hii namna ambavyo mtu anakuwa hana uwezo wa kujua kama ndani yake anatembea na Mungu.
Ndio.
Kimsingi ndani yake huyo mtu anatembea na pepo.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna roho ya mtu ambaye itabaki hivyo hivyo. Na katika mwili wa mtu ambao utabaki hauna kitu. Ni lazima aidha ndani yake kuwe na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ama kuwe na pepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu tunahitaji sana kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu usipojazwa ndani yako na Roho Mtakatifu, atakayejaza ndani yako ni mapepo. Mapepo ndo atakaojaa ndani yako. Na mapepo akijaa ndani yako, kazi yake ni kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mapepo yakisha kaa ndani yako, kazi kubwa ni kuvuruga